Rais wa Marekani Donald John Trump ameukosoa vikali Umoja wa Mataifa hii leo Septemba 23 mwaka 2025 alipokuwa akihutubia kikao cha 80 cha Baraza Kuu la umoja huo kinachoendelea New York nchini Marekani. Katika hotuba yake, Trump amesema Umoja wa Mataifa umeshindwa kutimiza majukumu yake ya msingi, akidai kuwa chombo hicho cha kimataifa kimekuwa kikiendeshwa kwa maneno matupu bila hatua madhubuti. Trump amesema kuwa tangu kuingia kwake madarakani kwa muhula wake wa pili, amejionea mwenyewe kuwa Umoja wa Mataifa haukuwa msaada wowote kwa Marekani katika jitihada za kusuluhisha migogoro ya kimataifa. Kuna mambo mawili tu niliyoyapata kutoka Umoja wa Mataifa: kuongezeka kwa mivutano na teleprompter iliyovunjika, alisema kwa kejeli. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake, Trump aliongeza kuwa Umoja wa Mataifa haukuwepo kwa ajili ya Marekani wakati wa mazungumzo ya kumaliza migogoro mbalimbali duniani ambayo anadai kuisaidia kufika mwisho. Akihoji nafasi ya Umoja wa Mataifa, Trump alisema, nini madhumuni ya Umoja wa Mataifa? Umoja wa Mataifa haujawahi kuishi kulingana na uwezo wake, ni maneno matupu na maneno matupu hayatatui vita. Trump aliendelea kwa kutaja migogoro 7 mikubwa ambayo anadai kuwa amesaidia kuimaliza wakati wa muhula wake wa sasa. Migogoro hiyo ni kati ya Cambodia pamoja na Thailand, Kosovo na Serbia, Pakistan na India, Israel na Irani, Misri na Ethiopia, Armenia na Azerbaijani, pamoja na mvutano kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda. Alisisitiza kuwa viongozi wa dunia walikuwa hawaamini kuwa migogoro hiyo inaweza kumalizwa, lakini amethibitisha kuwa suluhu inawezekana chini ya uongozi wake. Ni wazi kwamba hakuna rais mwingine aliyewahi kufanya chochote karibu na haya Umoja wa Mataifa au kujaribu hata kidogo kutatua mizozo hiyo, aliongeza Trump kwa sauti ya kukosoa. Viongozi mbalimbali wa dunia wanakutana wiki hii mjini New York kwa ajili ya kikao cha kila mwaka cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, ambapo wanajadili changamoto na mustakabali wa ushirikiano wa kimataifa. Hata hivyo, matamshi ya Trump yanatarajiwa kuzua mijadala mikali kuhusu nafasi na ufanisi wa umoja huo mbele ya changamoto za kisiasa na kijeshi.